Kimungu, mambo yanayozuia nguvu ya Mungu iletayo uelekeo wa kimungu, au mambo yapi yanafanya usimsikie Mungu na usielekezwe na Mungu? Mambo yapi yanayozuia sauti ya Mungu kwenye maisha yako, yanayozuia Mungu asikuelekeze? Yako mambo ambayo ukiyaendekeza yanakufanya usimsikie Mungu. Na bila kupoteza muda, jambo la kwanza ni maisha endelevu ya dhambi. Maisha endelevu ya nini? Ongea kwa sauti, sema maisha endelevu ya dhambi. Continuous sinful life. Continuous sinful life. Continuous sinful life. Maisha endelevu ya dhambi. Sasa nitakupa mfano rahisi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Kuna watu wanaitwa watu wa Sodoma na Gomora. Walianza dhambi kidogo kidogo, baadaye mpaka ikajulikana ya kwamba watu wa Sodoma walikuwa wakifanya dhambi nyingi mbele za Bwana. Ila walianzaga moja moja mpaka ikafika mahali ikajulikana kwamba ni mji wa dhambi. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 13. Naomba kila mmoja afungue kama una Biblia. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo kwa sababu ya maisha ya dhambi walikuwa mpaka Biblia ikanoti hapo ni kabla hawajafa. Kufa walikufa sura ya 19, lakini tangu sura ya 13 walikuwa wanajulikana ndio mji ambao kuanzia mtoto mpaka mtu mzima wanaishi maisha ya dhambi. Kwa matokeo yake Mungu alipokuwa amekasirika anataka kuangamiza, hakuna aliyekamata mawimbi kwamba tuko hatarini tutubu. Hakuna aliyekamata mawimbi ya kwamba sasa tuzitafute rehema za Bwana tusife. Wote mji mzima hakuna aliyemsikia Mungu. Bahati mbaya hadi Lutu kwa kukaa eneo lenye dhambi, hadi yeye mwenyewe hakusikia. Sema tu ambacho alikuwa amebakiza, alikuwa amebakiza macho ya rohoni, ila amepoteza masikio ya rohoni. Kwa hiyo alipoona wale malaika wanakuja, wale malaika wawili, alipowaona jicho likafunguka kwamba hawa sio watu. Kwa hiyo masikio yamekufa, macho yanaona. Kwani uwezekano haupo hata kwenye maisha ya kawaida? Mtu asikii lakini anafanyaje? Ehe. Asubuhi ya leo Bwana yafungue masikio yako katika jina la Yesu. Nguvu yoyote iliyoathiri uwezo wa kusikia kabla hujaokoka, iachie masikio yako ya rohoni katika jina la Yesu. Kwa hiyo wakawa wasikii. Mungu anaongea wazi wazi, nitawaangamiza, nitawaangamiza, hakuna anayesikia. Sasa walifika hali mbaya ambayo hata ukija ukawaambia jamani, msiendelee, inatosha, Mungu amekasirika, kesho wanachoma mji, hawasikii. Mfano mzuri ni wale watu wanaitwa wakwe wa Lutu. Mwanzo 19, wakwe wa Lutu. Mungu aliwapa fursa, aliwapa nafasi ya kwamba Lutu aende aongee nao. Je, watoto wako una watu wengine ambao unawapenda, ambao usingependa wafe? Akasema nina wakwe zangu wameposa mabinti zangu. Akasema nenda kaongee nao, nao tuwape upendeleo. Akaenda akaongea nao, akaongea nao. Biblia inasema akawa kama anayecheza mbele zao. Yaani maana yake hawakusikia kwa sababu wameshaathiriwa na nguvu ya dhambi. Dhambi inaathiri usikivu wa sauti ya Mungu. Asubuhi ya leo ninayafungua tena masikio yako ya ndani kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utamsikia Mungu waziwazi. Hautapanda gari linalokwenda kupata ajali, utasikia tu kitu kinakataa. Utashangaa konda anakataa hela yako, anakuambia wewe sunaringa, sunaringa, haya wewe leta hiyo ya kwako. Unamwambia basi konda, sitaki. Tayari ndo amekunusuru hivyo. Unanisikia eh? Utashangaa linatokea jambo la kutokea, unachelewa, kumbe ndio hilo gari linakuwa linakwenda kupata shida. Nakumbuka siku juzi nilikuwa nimekwenda wapi hapa panaitwa Muleba, Muleba mjini. Nilikuwa nimekwenda kumtembelea mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Rugambwa, Dunstan Rugambwa. Alinipokea kwa siku kama tatu, nikawa nahudumia pale kanisani kwake, akanikarimu vizuri, ni mtu mwema, mnyenyekevu mno, ingawa amefanya mengi kwa ajili ya Mungu. Sasa akawa amenipokea. Nikafika pale, siku ya mwisho nimemaliza, napaswa kurudi Bukoba mjini ili niwahi ndege. Nikafika kwenye gari mojawapo, Nikaona halina watu na nini, kuna abiria mmoja tu. Nikawa na sita sita. Baadaye nikasema basi weka tu, niwekee begi. Wakaweka. Hapo muda umebaki mchache, maana yake ni masaa mawili, saa moja na nusu mawili kufika mjini. Na hapo muda wangu wa ndege ninakaa masaa 3 tu mbele. Haya. Kwa hiyo jamaa ndo aliyekuwa anaonekana kama anakaribia kujaa. Watu wakaja wakaingia, wakawa anakaribia kujaa. Sasa kosa alilofanya akataka tubanane sehemu ya siti tatu tukae wanne. Kumbe ndio utaratibu wao. Mimi nikamwambia sikai wanne, tunakaa watatu. Sema kama unataka hivyo lipa hela. Akasema hapana. Akasema ingia mkalie. Yaani mtu aingia nikalie. Nikasema haiwezekani. Akasema akashuka akachukua begi akaweka nje, toka nje. Kaambia siongee vizuri, shida ni nini? Akasema hapana, toka nje. Nikatoka. Sawa, nikasubiri hapo, muda wa ndege unazidi kusogea. Haya. Nikasubiri tena gari nyingine. Kama baada ya saa moja na nusu almost ni kama ndege itaniacha. Nikapata gari nikaenda. Tumekwenda kama kilomita 10 tu mbele, nikakuta kale gari kameharibika na abiria wake wapo hapo wanatusubiri. Tukawapita tukawapungia mkono, nikamwangalia vizuri dereva nikamwambia ubarikiwe sana. Ulitaka nichelewe ndege kijinga hii? Kumbe Bwana anaweza akafanya hata dereva akuchukie, kumbe ndo unaepuka matatizo. Na nikaenda na ndege ikacheleweshwa tena saa nyingine moja mbele, kwa hiyo nikawahi vizuri na nikasubiri saa nyingine moja. Si unanisikia vizuri? Mimi nachokiomba kwa Mungu, hata kama uelewi Mungu anafanyaje kazi, kwa njia yoyote Mungu akunusuru na mabaya. Yaani hata kama konda akasema mimi sitaki hela yako, shuka, toka. Sawa, ukatoka. Watu wakaungana, toka, wewe bwana tusumbua, toka, ukashuka. Alafu akuta imekula mzinga kule, lakini ndo haujafa yani. Hautaingia kwenye hatari yoyote mwaka huu. Hautaingia kwenye hasara yoyote mwaka huu. Roho Mtakatifu ataelekeza maisha yako kwa sauti yake na hata kwa matukio katika jina la Yesu. Sasa dhambi inasababisha mtu asifanyeje? Asikamate mawimbi ya sauti ya Mungu. Aha. Ukisoma hapa, kama vile dhambi ilivyokata mawasiliano kati ya Adamu na Mungu, ndivyo inavyokata mawasiliano ya mtu na Mungu sasa hivi. Dhambi inakata connection kati ya Mungu na mtu. Mwanzo sura ya 3, walipotenda dhambi Adamu na mke wake, sura nzima ni sura ya masikitiko. Hiyo ndio sura ya masikitiko kwenye Biblia. Ndio sura ambayo mwanadamu alipoteza kumsikia Mungu na kumfurahia Mungu. Yaani Adamu alikuwa wa kiroho mno kiasi kwamba hata Mungu akitembea anasikia anatembea, sio Mungu akiongea. Wewe mpaka Mungu aongee, mwenzako hata Mungu akitembea anasikia sauti. Wakasikia sauti ya Mungu akitembea bustanini. Umesikia hiyo? Usio kasema Mungu ana vishindo vikubwa kama vile vya alivyowasaidia wakoma. Hapana. Sometimes Mungu yuko very quiet. Kama unataka kujua hivyo, angalia wakati Elia amemkariri Mungu ya kwamba moto Mungu, tetemeko Mungu, Mungu. Kumbe katika yote Mungu hakuwemo. Alafu sauti laini. Unanielewa eh? Sasa wale walikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu hata akinyata, yani hawezi kutoboa, lazima amkamate. Baba, leo unatunyatia. Unaona? Yaani walikuwa ni watu sensitive rohoni. Na kuanzia leo unaanza kuwa sensitive rohoni katika jina la Yesu. Yaani hata Mungu akinong'ona utamsikia. Hata Mungu akiongelea kwenye moyo wake, sauti yake itakuwa nzito kwenye ufahamu wako. Sema amen. Unaona? Kwa hiyo alikuwa anaweza kusikia hata Mungu akitembea. Sio kasa ni kwa sababu miguu ya Mungu ni mikubwa sasa na Isaya 66:1. Dunia nzima miguu miwili. Hapana. Mungu ni roho, usisahau pia. Kwa hiyo miguu yake iko rohoni, haiko mwilini. Lakini wao wakiwa mwilini walikuwa wahitaji kuomba ndio wamsikie Mungu. Yaani wakiwa kwenye ratiba zao za kawaida wanamsikia Mungu. Na kuanzia leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu nina activate uwezo wako wa kumsikia Mungu hata kama ulikuwa uombi, hata kama ulikuwa ufungi, hata kama ulikuwa umekaa kwenye mazingira uko bize unakula chakula, utaisikia sauti waziwazi katika jina la Yesu. Huo ndo uhai, hiyo ndio inaitwa kuishi rohoni au kuwa mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni maana yake hahitaji maombi ndo arudi rohoni. Unakuwa rohoni muda wote, ukiwa unajua hujui.
Na hiyo neema inaanza kufanya kazi mwezi huu unaoanza. Utajua kabisa, yani utashtuka. Kuna mtu ulikuwa unamkopesha alafu ghafla utajisikia haiwezekani tena. Unamwambia bwana subiri, au labda nitakuangalizia. Yeye atakwenda atakopa kwa rafiki yako mwingine, nimeshapata. Afu rafiki yako atakwambia zile milioni 5 nilizokopesha hadi leo ni mwaka wa pili sijapewa. Maana yake ungekuwa ni wewe sasa. Kwa hiyo dhambi ilikata mawasiliano kati ya Adamu na Mungu, wakafukuzwa nje ya uwepo wa Mungu. Wakaanza kuhangaika, wanabahatisha maisha. Unajua kwa nini kuna kitu kinaitwa kula kwa jasho? Kula kwa jasho ni kutokula kwa maelekezo ya kiungu. Yaani maana yake ni bahati nasibu. Ili utoke jasho lazima ufanye mazoezi magumu. Haujaelewa? Kwa hiyo yani maana yake hauwezi kuwa umekaa nyumbani ukatoka jasho, labda kama unakaa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo mahali ambapo mtu unatoka jasho bila kufanya kazi. Unanisikia? Ila kikawaida ukiwa kwenye mazingira ambayo yametulia, achana na mazingira ya Dar es Salaam yenye ukorofi. Mazingira yaliyotulia, ili jasho litoke lazima ufanye kitu. Sasa Adamu na mke wake walikuwa wahangaikagi kufanikiwa. Yaani jasho lilikuwa halitoki kwa sababu ya kuhangaika. Likitoka labda ni mfumo wa utoaji uchafu. Excretion. Lakini nje hapo hakuwa na kwamba yani unaumiza kichwa mpaka jasho linatoka. Hivi kuna mtu anawaza mpaka jasho linatoka. Yaani sisi tunafanyaje? Wanaita kijasho chembamba. Unashangaa kinapita kule mgongoni mpaka nguo inaanza kuroa. Mtu anawaza mpaka jasho linaanza kutoka. Sasa ndivyo baada ya kupoteza uwepo wa Mungu ndo ile ikaanza kufanya kazi. Watu wanakula kwa jasho. Maana hakuna maelekezo waziwazi ya Mungu, ni bahati nasibu. Kwa hiyo sasa unawaza mpaka jasho linatoka. Ukipata wazo ulilolitengeneza mwenyewe unalifanya wiki linakufa. Unajaribu hili linakufa. Yaani kwa hiyo mahangaiko yale yanakufanya utoke jasho. Mpaka unakuja kubahatisha. Jasho limetoka, ndio inaitwa kula kwa jasho. Usio kafikiri kutoka jasho kwa kawaida ndio kula kwa jasho. Kula kwa jasho ni tofauti na kutoka jasho. Kutoka jasho ni mfumo wa kawaida Mungu ameuweka ili uchafu usikae wapi? Mwilini. Ila kula kwa jasho sio kutoka jasho. Kula kwa jasho ni kuhangaika hadi unakuja kupata kitu. Yaani unahangaika. Unakuta kuja kujenga nyumba iishe miaka 5 wakati mwenzako ndani ya mwezi amehamia. Kuanzia leo kama Bwana aishivyo, sauti ya Mungu itakuwa halisi kwenye maisha yako kiasi kwamba hautabahatisha tena, na kwa sababu hiyo hautakula kwa jasho. Utajikuta unapata wazo, ukilichukua hatua unashangaa mlango unafunguka, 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 ili neno la Mungu litimia kwamba hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Sema amen. Hatua zako zitaongozwa na Bwana kuanzia leo. Hautabahatisha, hautafanya kitu kwamba nina mtaji tu, acha nifanye hivi, acha nijaribu hivi, acha nione kama itakufa sawa, bora nimethubutu. Hakutakuwa na bahati nasibu tena katika jina la Yesu. Kuanzia mwezi wa pili utakuwa unafanya vitu kwa uhakika, kwa sababu hata imani sio bahati nasibu. Imani ni kuwa na hakika. Pokea sauti ya Mungu itakayokupa uhakika kwenye kila eneo. Pokea sauti ya Mungu itakayokupa uhakika kwenye kila eneo. Kabla hujatoka unajua nielekee wapi, na ukifika unakuta matokeo yanakusubiri. Kama unaamini sema Yesu, maisha yangu yamebadilika. Sasa kwa hiyo tumejifunza na tumeona kwamba watu wa kwanza kilichowazuia ni kwa sababu ya kukosa nini? Adamu na mke wake walipata maisha magumu kwa sababu ya kupoteza uwezo wa kumsikia Mungu. Kwa sababu ya kitu gani? Dhambi. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo 4 mstari wa 4. Yesu anatueleza ya kwamba mwanadamu hata awe msomi kiasi gani, awe na degree nyingi kiasi gani, awe ana ujuzi wa uchumi kiasi gani, ujuzi wa fani fulani kiasi gani, kama akipoteza uwezo wa kumsikia Mungu, akipoteza uwezo wa kufanyaje? Kuna mambo mengi atastruggle. Mambo mengi atastruggle. Mathayo 4:4. Mathayo 4:4. Maandiko yanasema mtu, yani bila kujali ameokoka au hajaokoka, anampenda Yesu au anacheza na dhambi, ili mradi amekosea akajikuta amekuwa mtu, sio malaika, ni mtu. Hataishi kwa mkate tu, Bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Yaani ishu ya kumsikia Mungu sio ya warokole. Ishu ya kumsikia Mungu sio ya baadhi ya watu. Ishu ya kumsikia Mungu ni ya kila mtu. Yeyote anayetaka kufanikiwa kama mtu duniani, awe mtu kati ya watu. Unajua kwamba naye ni mtu kati ya watu. He is a somebody among many bodies. Somebody, yeah, yes, somebody. Yaani maana yake ni mtu kati ya watu. Ili uwe mtu kati ya watu, ni lazima uwe na uwezo wa kulisikia neno la Bwana. Neno la Bwana sio mahubiri. Neno la Bwana ni sauti maalum ambayo unaisikia wewe peke yako, ambayo wengine hawaisikii. Hata hapa tunasikia sauti ya Mungu muda huu, ila kila mmoja anasikia kwa namna yake kutokana na utayari wake na alivyofungua moyo. Kwa sababu haya tunaweza kusema ni mahubiri au somo, lakini umo umo kuna mtu anapata kitu ambacho anakwenda kuiweka kwenye matendo na kinabadilisha maisha yake. Unanielewa? Hiyo na sasa hicho ulichokikamata ndani ya mengi ndio kinaitwa sauti ya Bwana. Ndio ile Daudi alisema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, maana yake kuna kauelekeo tu. Mungu kwenye ibada hii niambie kitu kimoja ambacho nikikitendea kazi maisha yangu yatafanyaje? Yatabadilika. Ndio inaitwa neno moja. Uhitaji, unaweza ukasikia somo saa moja na usoma saa mawili, lakini humo ndani mwambie Bwana nipe neno, nipe sauti moja. Anaweza kukuta hata maandiko yote aliyosema sio ya kwako, ulikuwa ni mfano fulani atakaotoa. Huo mfano ndio neno lako la Bwana. Sio, umenisikia vizuri? Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa mwanadamu anaishi kwa vitu viwili. Cha kwanza mkate, cha pili neno la Bwana, au kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Alafu hapa nitakufafanulia vizuri utanielewa. Mkate unawakilisha chakula na mahitaji yote ya kimwili, kwa sababu wanadamu ana mwili. Mtu ana mwili. Kwa hiyo mwili hauwezi ukaishi, huwezi ukavaa suti kwa neno. Kwa neno tu. Ingawa neno linaweza likaumba kweli mazingira ukapata, lakini suti inapatikana physically. Hata kama ni neno la Bwana limefanya muujiza ukapata pesa, lazima utakwenda kushona suti. Yaani kwa hiyo kuna sehemu ya kufanya physical part ndio inaitwa mkate. A physical part of a man ndio inaitwa mkate. Hilo ni eneo la uwajibikaji la nje ili kufanya vitu vifanyeje, vitokee. Kwa hiyo kuna upande wa mkate. Huo upande ndio ambao unaweza ukahitaji maarifa ya darasani. Huo ndio upande ambao unaweza ukahitaji elimu ya chuo. Huo ndio upande ambao unaweza ukahitaji elimu ya VETA, wewe kama mshonaji. Huo ndio upande unaweza ukahitaji elimu ya SIDO ili uweze kufunga juisi zako vizuri kwa viwango zinunurike. Huo ni upande wa mkate. Unanisikia vizuri? Lakini pia kuna upande wa kila neno litokalo kwenye kinywa. Alafu wameeleza vizuri waliposema kila neno, maana yake Mungu anaongea neno moja moja. Mungu haongei sentensi, Mungu anaongea neno moja moja. Kamata hiyo siri. Unaweza ukasikia tu kwamba nenda kahubiri. Ukitii kwenda kuhubiri huko huko Mungu anakupa idea, kesho toa vipeperushi. Yaani hakwambii kila kitu. Mungu anaongeaga neno moja moja, kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Ila kama ukiwa mjinga ukafikiri nilikuwepo ibadani, una misi vingi. Ndio maana kila mmoja hapo unapaswa kuwa unakwenda YouTube kuangalia zile video. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi humu kwenye notes sina, lakini vinakuja wakati naongea, na hiyo ndio sauti ya Mungu original. Kwa sababu hii walau nimekaa nikafikiria hata pia nikatumia hata uwezo wangu, lakini hii ni genuine rema. Na nisikia? Kwa hiyo Mungu kamata yote katika yote haya, Mungu haongei sentence, Mungu anaongea neno moja moja. Kwa hiyo unahitaji kuchukua neno ulitii, alafu anasema neno tena unachukua, anasema neno tena unachukua, mpaka mwisho wa siku unakuwa na sentence iliyokamilika. Umeikamata hiyo? Neno ukitii, anasema neno tena. Ukitii, anasema neno tena. Hivyo hivyo. Kwa mfano alimwambia Musa, nenda ukawatoe watu wangu utumwani. Si sawa? Nami nitakuwa pamoja na wewe. Kamaliza kuongea. Sema Musa alikuwa na maswali, akathubutu kuuliza. Nikienda hawataamini. Nikienda kwa hiyo akaambiwa, niwaambie nani amenituma? Sema niko ambaye niko. Hawataamini. Haya, weka mkono wako, toa, unaukoma, rudisha, umekuwa sawa. Tupa fimbo, nyoka, shika mkia, fimbo. Haya, nenda kaanzia hapo. Alafu akaacha kuongea.
Musa akafika akafanya manjonjo yake. Naelewa, akafanya kila kitu anachojua. Mniko ambaye niko amenituma, anafikiri yeye ndo wa kwanza kugeuza fimbo kuwa nyoka. Alipoweka ya kwake anasema, kareta mazingaombwe ya chekechea. Na nyoka akasema, na sisi zikawa nyoka. Sasa Mungu wangu, yaani Mungu umeniuza mazingaombwe. Kwa kuwa alitii kuwa kuitupa fimbo kuwa nyoka, kilichotokea Mungu akaendelea pale ambako hakuzungumza. Mungu akumwambia nyoka wako atameza nyoka wa wale. Alipotii neno la kwanza, ukitupa fimbo itakuwa nyoka, akatii neno moja. Mungu anahitaji utii, yatakayofuata hayakuhusu wewe. Lichukue neno moja, ikamata idea moja uliyoipata, nenda kafanyie biashara. Kamata wazo moja uliyoipata, nenda kaanzishe kitu. Ukiona upinzani na wao wanafanya biashara hiyo hiyo, wote vitenge, wote vitenge. Umeanza M-Pesa na wao wakaanza M-Pesa, acha M-Pesa yako imeze M-Pesa zao. Acha vitenge vyao vimeze vitenge vyao. Usikamata kitu hapo. Eti nilipoanza nikaona wenzangu wameniiga. Waache wakuige. Wamekuiga ili waweze kunigwa. Usiogope ile kwamba alitupa fimbo. Baada ya muda kuna neno ambalo Mungu hakuwa amelisema lilijitokeza. Nyoka wa Musa akakamata kamoja kamoja. Kama mtu anaweza akajaribu, umeanza biashara ya chakula ikakubali, una wateja wamekuzidia, na yeye akaanzisha pale mgahawa. Na mimi nimeona nijaribu hapa, usimkasirikie. Mwache ajaribu. Kumbuka nikwambia, na mimi nimeona nimekuja kujaribu, mwache ajaribu, wewe unafanya. Yeye yuko kwenye majaribio, wewe uko kwenye kuuza. Unamuogopa mtu anayejaribu wakati wewe unafanya? Mimi wanashindwa kuelewa watu mnaogopaga nini? Yaani mtu akaja akasema, mchungaji, ninataka kuanza kanisa na mimi labda nimegee kipande kidogo nifanyie kwa miezi 6, nianzie hapa nitakapo nammegea, najua wewe atachukua shirika wangu. Anaweza kukuta wote wanakuja siku hiyo, yeye hayupo ibadani, wanahamia hapa. Kila ibada, na nimemeza nyoka wake. Wewe una shida, unaogopa nini? Mwambie jirani yako, Mungu akikupa neno ukatii kulifanya, yanayofuata yakuhusu. Upinzani ulioko barabarani haukuhusu. Yanayotokea huko njiani sio ya kwako. Mungu atajidhihirisha ili alitimize neno lake. Nafikiri umenielewa hadi hapo. Aha. Kwa hiyo unahitaji mkate, maana yake upande wa kawaida kabisa wa maarifa ya kawaida ya kibinadamu. Usio kasema Mungu alifuta mikate. Mungu hakufuta mikate kwa sababu ya neno. Vyote viwili vinahitajika. Unahitaji mkate na unahitaji kila neno. Sisi kuna watu wengine wanataka kila neno halafu hataki kujua upande wa mkate. Kwa mfano hata kwenye biashara kuna upande wa mkate. Kuna upande wa kujua biashara hii inafanyikaje. Kuna watu ambao wameshaanza kufanya kabla yako. Usijifanye wewe ndo mjuaji na mimi naanza sitaki watakataa kuniambia. Nenda kaulize. Uwaulize hata kama wajaokoka na wanafanikiwa, kawaulize. Ukishamaliza kuwauliza wewe sasa wewe wao wanajua mkate tu, hawana kila neno. Sasa wewe una mkate jumlisha na neno la Bwana. Kwa hiyo sasa lazima utawapita kwa sababu wao ni gari inatembelea tairi moja. Wao gari lao, wewe la kwako ni mawili. Kwa hiyo ukianza umeanza. Sema haleluya. Tofauti yetu na watu wasiookoka, sisi tunaweza kupata kila neno kutoka kwa Bwana, wakati wao wana mkate tu, wana maarifa kuhusu vitu tu ya nje. Kwa hiyo hayo maarifa usiyatupe, kwa sababu neno la Mungu linasema mwenye haki ataokolewa kwa maarifa. Kwa hiyo usije ukakwepa upande wa maarifa kwa sababu ya kwamba mimi ni wa kiroho namsikia Roho Mtakatifu. Kumsikia Roho Mtakatifu sio tiketi ya kuwa mjinga. Yaani mimi na uchungaji wangu sikai tu nikasema tuko 30, Mungu akitaka kanisa likue litafanyaje? Litakuwa tu. Lazima nifanye homework yangu, nijue mambo gani yanaweza kukuza kanisa na mambo gani yanaweza kufanya kanisa lisikue. Huo ni upande wangu. Nikisema nisubiri likue kimiujiza, halitakuwa. Ndio ile mtu anafika hatua miaka 10 kanisa ina watu 50, anasema unajua neema zinatofautiana. Unajua kuna wengine tumeitwa kwa ajili ya watu wachache na kuna walioitwa kwa ajili ya maelfu ya watu. Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule. Ni uongo. Sisi tumeitwa kwa ajili ya kuwa na ka M-Pesa kamoja miaka 10.
Halafu kuna wengine Mungu amewapa neema, wao wanafungua kila mtaa, wanakuwa masuper agent. Huo ni uongo. Kuna kitu anajua ambacho hujui. Ulipaswa kuweka kiburi pembeni ukaulize. Sema amen. Kwa hiyo nataka ujue upande wa mkate, halafu upande wa huku tunakufundisha kanisani. Upande wa kila neno litokalo kwa Bwana. Umenielewa vizuri eh? Haleluya. Sawa. Ili mwanadamu afanikiwe anahitaji vyote viwili kwa wakati mmoja na sio kimoja. Anahitaji chakula na mahitaji ya mwili kwa sababu amevaa mwili, lakini zaidi anahitaji sauti ya Mungu ili kuelekeza hatua zake mahali pa mafanikio. Amen. Sasa dhambi inaathirije usikivu wa sauti ya Mungu? Dhambi inaathirije usikivu wa sauti ya Mungu? Dhambi inaathirije usikivu wa sauti ya Mungu? Moja, dhambi inaleta mafarakano kwenye mabano, kukatika kwa mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Dhambi inaleta mafarakano kwenye mabano. Baada ya mafarakano pale kuna mabano, kukatika kwa mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Dhambi inaleta mafarakano kwenye mabano, kukatika kwa mawasiliano kati ya mtu na nani? Na Mungu, au Mungu na mtu, vyovyote. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie. Sawa? Lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu. Mafarakano, zimekata waya. Zamani tulikuwa tukienda kuangalia zile TV kwenye vibanda, mtu akikanyaga waya, sasa amekanyaga waya. Umeelewa? Kwa hiyo dhambi inakanyaga waya. Unakuwa unaona chenga chenga tu. Bahati nasibu ni kama unaona kama uoni. Unajua kama kwa mfano TV yenye chenga chenga unaona ya, lakini unaona chenga. Kuona unaona, lakini Biblia Yesu anasema wana macho lakini hawaoni. Wana masikio, yaani kama mapambo tu. Kama inakuja, kama inaondoka. Hivyo kinajua ukiangalia zile za chenga chenga unaweza kuona kama kwamba ni watu wanapita hivi wanakwenda hivi. Halafu mara mara wamerudi hivi. Kuna kama unaona kama ni askari wana trot hivi. Umewahi kuangalia chenga chenga zile? Ni kama watu hivi, kama kazana sana unaona kama ni watu wanakwenda wanapanda juu, wanarudi chini. Unaona lakini huoni. Sio hicho ambacho ulipaswa kuona. Kuna kitu kimekanyaga waya. Kwa hiyo dhambi inakata mawasiliano, inaleta mafarakano. Neno mafarakano sio lazima iwe vita ngumi kati. Mungu tu, Mungu hahitaji kupigana na wewe. Mungu akipigana na wewe anakuonea. Kwa anachokifanya anakata mawasiliano. Anakuacha uteseke, ule kwa jasho, uhangaike. Umenisikia? Jambo la pili, dhambi inaathirije usikivu wa sauti ya Mungu? Dhambi inafanya Mungu aufiche uso wake asikutazame na kukusaidia. Dhambi inafanya Mungu aufiche uso wake asikutazame na kufanyaje? Na kukusaidia. Dhambi inafanya Mungu afiche uso wake asikutazame na kufanyaje? Na kukusaidia. Hiyo hiyo Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi, wala sikio lake si zito, hata asiwasikie. Lakini dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu, hata zimeficha uso wake ili msiuone. Hata hataki kusikia. Mungu amezira. Hataki, ndio hataki sasa. Sasa uso wa Mungu ukiondoka kwako, maisha yanakuwa magumu. Musa alijua hii siri. Mungu alimwambia nitamtuma malaika aende na ninyi. Akasema we usilete utani. Malaika wa kazi gani? Kututuma tukatoke Misri uwe wewe. Ila kwenye kwenda tuende na mtu mwingine. We hatujawahi kukanyaga huko wapi panaitwa Kanaani. Hakuna anayepajua. Twende kwa kubahatisha wakati wewe unayepajua umetuambia nchi ya Mhiti na Mperizi na Myebusi na Muamori, nitawapa. Wewe unayejua ni nchi ni ya kina nani? Tupeleke wewe.
Nitawapa malaika. We Musa akasema kama hutaki kwenda na sisi, tuache hapa. Hata hapa tunaweza tukajenga, hata hapa tunaweza tukafanikiwa. Kwa sababu alikuwa amefika eneo lina Mungu amefanya muujiza, wameanza kupata maji matamu kutoka kwenye yale maji machungu yalikuwa yanaitwa maji ya Mara. Kwa Biblia inasema kuna baadhi ya watu waligoma kuondoka, unajua. Hapo hapo maji yalipobadilika kama matamu, kuna watu wanasema Musa, nendeni nyie, endeleeni, sisi tumefika. Kwa hiyo Musa akamwambia Mungu, tunavyoona hali yetu sio mbaya kama Misri, hata hapa tunaweza. Kama uendi na sisi, yaani maana yake unatuachia hizi raha za muda ambapo tumeshaanza kuonja utamu utamu fulani, hatujafika Kanaani, lakini kuna namna tunaona kabisa kuna mabadiliko tangu tumeanza safari na tunapokwenda. Kama ambavyo naona ukiokoka, Mungu anaweza akakuonyesha maji matamu njiani. Ukashangaa mara hii unaweza ukalipa kodi vizuri, unaweza ukaanza kulipa ada za watoto zinapatikana. Ukiwa mjinga unaacha, unapunguza kumpenda Mungu, unasingizia biashara zimekuwa nyingi. Alafu unashangaa kila kitu kinarudi kilipokuwa. Kumbe Mungu alikuwa anakuonyesha maji yaliyobadilishwa kuwa matamu. Ila sio Kanaani, sio wapi? Mwambie jirani yako hapo ulipo, hata kama unakaa ushuhuda, bado shuhuda hazijaanza. Mwambie anakupeleka Mungu panashangaza. Mwambie yajayo yanafurahisha, uko tayari? Hebu imagine kama sasa hivi kuna mabadiliko unayaona, una amani isiyokuwa ya kawaida, una furaha ya wokovu, una ujasiri hata kwamba hata ningelala nikapitiliza natokea mbinguni. Hivi jaribu kufikiri ukikaza miaka 5 mbele utakuwa wapi? Kama sasa hivi unafanya, hata kama unapata hela kidogo, lakini walau unapata chochote. Jaribu kufikiri Mungu akikuamini na utajiri wake usiopimika. Mwambie jirani yako usifunge breki barabarani, safari inaendelea. Kwa hiyo wale jamaa wakafunga breki bwana, wakabaki pale. Musa akajaribu kuwa convince, wakakataa. Akaondoka yeye kwa sababu ni ngumu kumwambia mtu aache yale mafanikio ambayo ameshaanza kuyaonja aende kuanza. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana Musa akasema kama wewe utakwenda na sisi tuna uhakika, kwa sababu hata hapa haya mafanikio madogo ya maji kuwa matamu umeyafanya wewe. Kwa hiyo hata huko tukikutana changamoto bado utazitatua wewe. Haya mambo ya malaika haya hapana. Tuende na wewe. Hiyo ni Kutoka 33 mstari wa 11 hadi wa 15. Angalia Mungu alichokifanya. Mungu akasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Kwa kila mtu ambaye dhambi imeathiri uhusiano wake na Mungu na Mungu ameficha uso wake, anakuwa hana raha. Kila mtu ambaye dhambi imeathiri uhusiano wake na Mungu na uso wa Mungu ukaondoka, dalili ya kwanza ni kukosa raha. Dalili ya kwanza, yani dalili ya kwanza ya wazi ya kwamba Mungu amekuacha ni kukosa raha, sio mafanikio kuporomoka. Yanaweza asiporomoke siku moja ukaendelea kufanikiwa, unaonekana kama unakwenda kama bado uko juu. Dalili ya kwanza ya kwamba Mungu amekuacha, hata ya kawaida kujipima kwenye maisha ya kawaida, ni kuanza kukosa raha. Kwa mfano ulikuwa yani wewe ukichelewa praise, ukichelewa kusifu na kuabudu, yani unaona kabisa umemisi kitu. Lakini sasa hivi ukija saa 4 hivi ukakuta ndo neno linaendelea, unakaa saa 1 unabunda bunda ili ifike saa 5, saa 5 ibada imeisha, unasema nilikuja ibada ya kwanza. Hiyo ni ushahidi ya kwamba umepoteza raha ya nini? Ya wokovu. Ndio ile anasema nirejeshee furaha ya nini? Ya wokovu. The joy of salvation. Mtu anaweza asiwe na hela lakini ana furaha ya wokovu. Anaweza akawa hajamaliza matatizo yote alionayo, anayaomba, anaona kama Mungu amjibu, lakini ana furaha ya wokovu, ana raha ya wokovu, the joy of salvation. Ukiona hapa kitu kamekatika, kila kitu kinakwenda kigumgumu, kila kitu kigumgumu, ni ushahidi ya kwamba Mungu amekuacha rafiki yangu. Kwa sababu Mungu akikuacha, vitu vya nje huwa vibadiliki siku moja. Vitakuja kubadilika, lakini havianzi vya nje. Inaanza raha kuondoka. Uso wangu utakwenda pamoja nami, itatoka pamoja nami, nami nitawapa raha. Kwa kila mtu ambaye uso wa Mungu uko naye, kuna raha fulani. Na ndo wale watu wa zamani wakawa wanaimba nyimbo kama hizi, niko ndani mwa Yesu naburudika. Hapo mtu yuko peku hapo, niko ndani mwa Yesu anacheza. Kimwambia unacheza nini wakati una hela? Niko ndani mwa Yesu, ana raha ambayo huwezi ukaielezea.
Kwa hiyo kumbe raha ya kweli hailetwi na vitu, inaletwa na uwepo wa Yesu kwenye maisha yako. Umenielewa eh? Kwa hiyo ushahidi ya kwamba uso wa Bwana uko na wewe ni kunakuwa na raha fulani. Ukiomba unasikia raha. Yaani sio maombi yanakuwa ni mzigo, unasema ndio tuko prayer point ya pili. Hii tunamaliza leo ziko 10. Ila ukianza shakata, mtu akijaribu kukatiza katika jina la Yesu, huyu naye tunatoka tena tuna yaani huyo ni mtu mwenye raha ya wokovu. Yaani ukimkatiza kuomba, ila kuna mwingine ukikatiza anasema amen. Yaani yeye ndo anaitika kubwa kuliko zote, ili wengine wote mnyamaze muendelee ombi la pili. Raha ya wokovu hakuna, alikuwa anateseka. Mwambie jirani yako pokea raha ya wokovu tena. Kwa hiyo uso wa Bwana ukienda nao unapata nini? Raha. Jambo lingine ambalo dhambi inaathirije usikivu wa sauti ya Mungu mbali ya kuficha uso wa Mungu. Ya tatu, dhambi inafisha sauti ya mchungaji mwema wa kondoo ambaye ni nani? Yesu Kristo. Inafisha sauti ya mchungaji mwema wa kondoo. Andiko la kwanza ni Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yohana 10:1 hadi 5. Maandiko yanasema Yesu huyu anasema mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo. Kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Yohana 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kondoo wangu wanafanyaje? Na ukitaka kujua kwamba kila mtu aliyeokoka, unapookoka tu unapewa uwezo wa kujua sauti ya Mungu. Unaweza ukawa ulikuwa unatukana tu kabla ya kuokoka, una matusi, una kelele. Siku ukimaliza tu sala ya toba tu hapo, unashangaa ukifika kijiweni ni kama unaumwa. Wakianza uchangii. Maana yake umeanza kuisikia sauti ya mchungaji mwema. Wakianza umbea wanasema leo vipi, mbona usemi kitu shoga yetu? Sauti ya mchungaji mwema inakwambia hapa sio kwenu. Wewe sio wa huko tena. Kwa kila mmoja huwa anamsikia Mungu. Wengine nafikiri kwamba tu nikaa ukimya fulani, sitaki kujitia unajisi. Hiyo ndo sauti sasa. Sauti ya mchungaji mwema. Kwa mtu akiniambia hajawahi kumsikia Mungu simuelewi, labda kama hujawahi kuokoka. Ulipookoka ile wiki, mwezi wa kwanza, ile honeymoon ilikuwa ni sauti ya mchungaji mwema. Yaani kuna maneno ulikuwa huwezi hata kuyataja. Hivi unajua kama mtu anaweza kaa anaongea maneno hata sasa hivi yamekubalika, yamekuwa kawaida, mshikaji, mwana. Sasa yameonekana kama maneno ya kawaida. Ila kuna mtu akiokoka hata kutaja neno mshikaji na hapana. Hawezi. Sio kwa sababu ni tusi, ila ni kama sauti ya mchungaji mwema inamwambia hizo sio vocabulary za huku kwetu. Kwa sababu mojawapo kati ya dalili ya kwamba mtu ameokoka, maandiko yanasema watasema kwa lugha. Hiyo ni tofauti na kunena kwa lugha. Naomba nisikie vizuri. Watasema kwa lugha. Na kama unakumbuka Mungu alisema na hapo ndipo nitakapowarejezea mataifa lugha na ulimi ulio safi. Kwa hiyo ukaniambia mtu ameokoka alikuwa mpiga debe alafu ananiambia oya oya pastor, oya mwana, oya oya bro, oya. Yaani hoya zinabaki pale pale alafu na ameokoka. Haiwezekani. Hajarejezewa tu lugha. Sio kweli. Kuna namna huenda labda ameongoza sala ya toba na muumini mwenzake atarejelewa wokovu na nguvu yake. Ndio maana mimi kuna watu wengine wanahubiri, hata kama mtu anasema fulani ni mhubiri mzuri, akihubiri watu mamia wanahudhuria kwa sababu yake. Si mnawafahamu watu wako hivyo? Wapo yani, kwa mfano wapo watu, mimi sitataja jina lakini mnafahamu. Yani kuna mfano kuna wasanii waliookoka. Wasanii waliookoka hadi wengine hadi makanisa wanayo. Akija sehemu watu wanakusanyika kumwangalia mchekeshaji huyo aliye mchungaji. Unaelewa? Na yeye kwenye kuhubiri wala ahubiri ile injili ya uzima wa milele, anahubiri kama utani. Tulikuwa tumepigika, Yesu akatubadilisha. Tulikuwa na matatizo, tulikuwa nini? Kwetu mimi kwa kitu watu wenye funza, mimi ndo nilikuwa namba moja. Okay. Watu ukija kwa Yesu, angalia tunatamba. Sasa hivi na kiwanja sehemu fulani. Sasa hivi na nini na nini. Kwa Yesu raha. Haya, wanaotaka kuokoka kuwa kama mimi piteni mbele. Hiyo sio injili rafiki yangu. Huo ni ushawishi.
Amen.
Sasa wachungaji wengi hawapendi. Baba yangu mlezi anaitwa Gura Kiara, baba wa kiroho akina Karekwa. Alinisikia namzungumzia huyu mtu, akaniambia Nimelipenda somo lile la fedha iko wapi kwenye retreat. Ila umemtaja mtu fulani huyu kwa sababu huwa anakwenda kwake, anafanya mikutano nini, anavuta watu. Mimi ni mtu mkweli na mwazi, mimi sipendi kuzunguka. Najua na hii ni live Facebook. Kwa hiyo usidanganye. Kwa hiyo mimi nikatoa dukuduku langu la moyo. Akaniambia wewe una uhakika gani kama ameokoka au hajaokoka? Uwezo ukadhibitisha hilo. Mtu wa Mungu. Mimi ni kweli nitanyamaza, lakini ukweli najua mtu aliyeokoka hahitaji yaani wewe unajua kabisa, yani unaelewa mtu aliyeokoka, unajua, unajua. Ila sikutaka kumbishia kwa sababu ni mlezi wangu. Nilijipeleka mwenyewe anilee. Nilifanya mwenyewe uamuzi wa kwamba au ananikosoa, ananieleza nikatae. Ila kwa kweli hata ukiangalia Biblia inasema atawarejezea mataifa lugha mpya na usemi mpya. Hiyo ni mojawapo kati ya restoration za wokovu. Mtu akiokoka hata lugha inabadilika. Tusidanganyane. Tuache wokovu ujanja ujanja. Ulikuwa unaongea unalo hilo, alafu na ukiokoka bado unalo hilo. Wewe. Ulikuwa hizo lugha unazipata kule kwenye mwambao wa pwani. Ala za roho. Zile nyimbo, ile midundo ile. Limekuganda, limekuganda, limekuganda. Sasa huko ndio ulikuwa unapataga maneno ya kiuni. Umeokoka lakini bado yale maneno ya limekuganda yapo yapo. Ewe kinyago cha mpapule. Ewe kinyago cha mpapule. Sasa wewe ndio ulikuwa wewe ndio mtu wa taarabu, masaa matatu unasikiliza hiyo warushe. Sasa umeokoka bado una warushe. Maana Yesu amekushindwa wewe. Mimi ndo nakwambia sasa, lazima kuwe na tofauti kati ya aliyeokoka na asiyeokoka. Bwana wewe. Nilishasema sasa. Kwa nini nikaa hivi? Kwa hiyo Biblia inasema moja kati ya ishara zitakazofuatana waaminio watasema kwa lugha mpya. Hakuna mahali pamesema they speak in tongues. Anasema they shall speak in a new language. A new language. Kwa hiyo lugha yako ile ya kiuni, ile lugha ya kijanja janja, ya ovyo ovyo, hadi kuandika message kunapaswa kubadilika. Ukiokoka uwezi ukawa unaandika eti tunawaambia mtu mzee, unaandika MXEE, mzee. I miss you, IMCU. Hiyo ni I miss you. Wewe aliambaye hajaokoka na anapaswa kufanya hivyo kwa sababu ni lugha zao hizi. Wewe andika maneno yaliyokamilika, I miss you. Unaonekana kabisa ni mtu ambaye unaandika message mpaka mtu kuja kusoma mpaka achukue miwani. Mpaka kuja kuona hili ni neno fulani, unamfanya arudi Misri akumbuke alipokuwa anaandikaga zamani. Na uandisha, ndo mimi mtu akiniandikia hivyo namwambia rafiki yangu, hebu kaandike vizuri hiyo message, mimi sisomi hapa, sijaelewa ulichoandika. Hata kama nimeelewa sijaelewa. Andika tena. Wapi hujaelewa? Sasa hapa hii X inasomwaje hapa? Lakini nakuwa nimeelewa lakini sitaki. Sasa ni ujinga. Alafu ameokoka hapa, ameanza shalom pastor. Hiyo pastor yenyewe ameandika PACT R pastor. Hata kuandika kwako kunapaswa kuokoke. Kwa sababu hata message ni sauti yako ya ndani. Bila maneno ni wewe unaongelea ndani. Mwambie jirani yako hadi mwandiko kwenye daftari la notice. Hapo Pastor Deo atakuwa na kazi. Mwandiko wake wa kidaktari. Tuambie kusiharibika. Namba 4. Dhambi inaathirije usikivu wa sauti ya Mungu? Dhambi inakutenga na mgao ulioko kwenye nyumba ya baba yako. Dhambi inakutenga na mgao ulioko kwenye nyumba ya nani? Ya baba yako. Mgao, ninapozungumzia mgao naongelea kitu kinaitwa supernatural supply. Sema supernatural supply. Hata kama hujasoma Kiingereza, wewe andika, wewe sema tu nitakachosema. Sema supernatural supply.
Maana yake kwa lugha ya Kiswahili cha kisasa tunasema ni ugavi wa kiungu au Mungu kuhudumia maisha yako kimiujiza. Umenielewa? Ugavi wa kiungu au Mungu kuhudumia maisha yako kimiujiza. Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 16. Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 16 kuna habari za mwana mpotevu alipopoteza mawasiliano na baba yake. Ingawa kwa mwanzo mwanzo alionekana kama anakwenda, kama anafanikiwa, bado vitu vipo. Akosi baa, akosi wanawake, mmoja yuko kulia, mwingine kushoto. Wengine wana masaji huko kwenye mabega, watu wanne watano. Mtoto wa watu anakula raha kufa kwaja. Mtoto wa watu, mwana mpotevu. Yaani maana kwa mfano mwana mpotevu unaweza ukaelewa wale wanaofikiri kwamba eti wanakula raha, eti wanakula bata, alafu hawajaokoka, ndio unaelewa kwamba mwisho wao ukoje. Yaani unaweza bila ukatabiri kwamba mwisho wa msanii fulani wa Bongo Flava asipookoka ni huu. Huyu ataishia hivi. Na yaani wala bila hata yaani unahitaji kuwa nabii. Unaangalia maisha anayoishi yanafanana na mwana mpotevu. Maana yake amepoteza uhusiano na Baba wa mbinguni, hana msaada wa Mungu. Siku shetani akishamtumia vya kutosha, anamtema nje. Wakati tunakuwa kuna watu walikuwa, nataka niwe na wewe milele, nataka niwe na watoto baby. Sasa hivi yuko wapi? Huwezi ukasikia. Amemaliza. Yaani shetani akishamaliza kunyonya radha ikaisha, anatema jojo. Shetani sio mtu. Wakati anakutumia unaonekana uko kwenye chati, ndio naye vumo amekamata. Akishamaliza kunyonya utamu wote, you are destiniless. Hauna chochote cha, hauna maajabu tena. Anatema hiyo jojo, anachukua kichombo kingine kipya anakiinua. Nafikiri unanisikia vizuri. Sasa mwana mpotevu alitamba kwa muda wa kutosha, lakini kule sasa mwishowe alifika mahali hakuna mtu aliyetaka kumpa kitu. Ndio maandiko yanavyosema. Unaweza ukaona kwenye starehe zake alikuwa ameshirikiana na watu wangapi, wangapi aliwapa bia, wangapi alikunywa nao, wangapi aliwanunulia maraya, wangapi labda aliwanunulia magari ili wamsaidie kupata mwanamke fulani. Chawa, sema machawa. Chawa. Alikuwa na chawa wengi. Hiyo ni lugha ya Kiswahili ya watoto wa siku hizi, ya kwamba wale wapambe njaa, wale wasifiaji, bosi fulani, wale machawa walikuwa wengi. Lakini mwisho wa siku hata wale machawa walimsahau. Akawa Biblia inasema akawa akitamani kula hata chakula anachukua nani? Nguruwe. Lakini siku moja ghafla, nafikiri Mungu alimhurumia. Huenda baba alikuwa anamkumbuka au anamuombea kama familia. Na mimi naamini baba yake alikuwa anaomba. Kwa sababu anasema mwanangu huyu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Maana yake naamini baba alikuwa na prayers zinaendelea. Mungu kama bado yuko hai, msaidie mwanangu, mvushe mwanangu. Ndio maana mimi nakwambia hata kama una ndugu yako ukianza kuongea mambo ya wokovu anakuambia ondoka hapa, sasa kusikia. Wewe endelea kuomba. Mungu kuna sehemu atambana kwenye kona. Kuna siku atakumbuka kuna dada yangu mrokole, niombee dada. Kuanzia hapo namwambia maombi peke yake hayatoshi, unamhitaji Yesu. Sema amen. Kwa hiyo ghafla Biblia inasema ilikaja wazo ndani yake. Watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, alafu mimi ninahangaika hapa. Umeona hiyo? Kwa hiyo sasa akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa hata mwanao, nifanye kuwa mmoja kati ya wafanyakazi wako. Umeona hicho kitu? Lakini maana kwa muda wote aliokaa mbali na baba, aliishi maisha ambayo sio yake. Aliishi maisha chini ya kiwango. Unapoishi maisha ya dhambi, rafiki yangu, unapoteza hata mawazo ya kuamua. Dhambi inafunga hata ufahamu wa kuona fursa za kutoa kwenye matatizo. Yaani kwa muda wote aliokuwa anapiga dhambi, wala hakuwahi kukumbuka kwamba kuna baba ambaye ana vingi kuliko hata nilivyo navyo. Kuna mahali ambapo nikitaka chochote nitakipata kwa urahisi, tena kama mtoto wa familia, sio tena kama mfanyakazi. Hiyo akili ilikuwa imekufa kwa sababu ya dhambi. Lengo la hiyo point yote ya kwanza ni kufanya uchukie dhambi.
Yaani haya maelezo yote nimeeleza dhambi inavyoathiri kumsikia Mungu ili usifurahie dhambi. Yaani hata kama mtu anakuambia Mungu ni wa rehema, Mungu anasamehe, Mungu hata dhambi zikiwa nyekundu kama damu, mwambie wewe kama unataka kama damu endelea, mimi nimeamua kuwa safi. Kwa nini? Kwa sababu kusamehewa na Mungu sio shida. Unaweza ukasamehewa na Mungu, lakini kuja kurudi kufika mahali fulani ulipoangukia sio kazi rahisi. Jaribu kufikiri, mtu alikuwa amepanda ngazi ya juu, amepanda ngazi kabisa ile ya kawaida, amefika labda mpaka hapo, alafu akaporomoka akarudi chini ga, alafu akasema Mungu, naomba msamaha na engineer unayesimamia site, samahani, naomba msamaha. Cha kwanza yale maumivu uliyoyapata uweze ukaya review. Uweze ukasema najifanya kama sijaumia. Cha pili, gharama tena, unaanza moja kupanda kurudi tena. Kwa shida sio kusamehewa. Shida ni kwamba hizo nguvu za kurudi ulipopoteza ungezitumia kupanda juu. Umeona dhambi inavyotufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo nguvu ya kutubu na kurudisha kale ka moto ulikokuwa umeshika mwanzoni ndio nguvu ambayo ikufanya uwake zaidi. Kama hiyo ulipokuwa umefika, neema ya Mungu ilikuwa imeanza kubadilisha maisha yako. Usipoanguka ukatumia nguvu hiyo hiyo, maana yake unapanda juu zaidi. Kwa hiyo usichekee dhambi. Usichukulie dhambi kwamba ni kitu rahisi kwa sababu eti damu ya Yesu ipo. Hilo ndo moja kati ya mambo ambayo yamefanya watu wengi makanisani hawana matokeo. Kwa sababu anaanguka asubuhi, jioni ametubu, kesho anaanguka tena, anatubu jioni, anaanguka tena, anatubu. Kwa sababu kuna kutubu. Kwa hiyo matokeo yake dhamiri yake inakufa. Dhamiri kisha kufa ndo eneo ambako sauti ya Mungu huwa tunaipokelea. Eneo linaloitwa dhamiri ndo eneo ambako tunapokelea sauti ya nani? Kwa hiyo Mungu akiongea na wewe usikii tena kwa sababu kinasa sauti kimekufa. Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo la pili linalozuia au kuathiri sauti ya Mungu. Jambo la pili ni maisha yasiyojaa maombi. Maisha yasiyojaa nini? Ongea kwa sauti, maisha yasiyojaa maombi. Sema kwa sauti, maisha yasiyojaa maombi. Hilo ndo jambo la pili ambalo linaweza likasababisha usielekezwe na Mungu na usisikie sauti ya Mungu. Maisha yasiyojaa nini? Kwenye mabano andika prayerlessness. Prayerlessness. Yaani ni prayerless, alafu ness. Prayerlessness. Prayerlessness. Yaani maana yake you may be praying but you are praying less. Then praying less when it becomes a habit, it's no longer less, it is now ness. Prayerlessness. Kwa mfano unaombaga dakika 5, 10 na unaona kawaida. Ukiendelea hivyo ukaendelea hivyo, mimi siwezaki kuomba zaidi ya nusu saa. Unafikiri ni sifa. Mimi kuomba muda mrefu siwezi. Hata Mungu anapokea sala zangu hivyo hivyo. Anapokea dua zangu hivyo hivyo. Mungu ajibu kwa muda mwingi au mchache. Wewe, Mungu ni Mungu wa haki. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Anayeomba dakika 10 na anayeomba saa zima ni tofauti mbele za Mungu. Anayeomba saa moja na anayeomba masaa 3 ni tofauti. Usijidanganye. Kwa sababu inahitaji nidhamu kuomba masaa 3. Wewe inawezekana unaomba dakika 20 alafu unachukua simu unakaa nayo masaa 4 mfululizo mpaka chaji inaisha. Kwa hiyo maana yake usichoweza kufanya kwenye magoti unakifanya kwenye simu. Kwa hiyo una mahali pako pengine ambako panakula stamina. Leo ninakuombea ukitoka ibada hii, jaribu kupima muda unaotumia kwenye maombi na muda unaotumia kwenye simu. Alafu uchague kimoja kipi kifie Januari na kingine uingie nacho Februari. Fanya maamuzi. Matumizi yako ya simu kwa siku na muda wako wa maombi, alafu chagua kimoja unavuka nacho kwenda Februari, kipi kati ya hivyo? Tabia yangu ya kutumia simu sana au ninataka walau hata nusu ya muda niliokuwa natumia kwenye simu niugeuzie maombi. Ukifanikiwa hata kuibia simu nusu ya muda unaotumia kwenye simu, mbona mwezi wa pili utakuwa unashuhudia kila Jumapili shuhuda mpya mpya. Kwa sababu Mungu si mtu aseme uongo. Biblia inasema yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11:6. Yeyote anayemtafuta Mungu lazima apate thawabu.
Thawabu ni kawaida, sio muujiza kwa mtu anayemtafuta Bwana. Waebrania 11:6. Huwapa thawabu wale wafanyao nini?
Wamtafutao.
Yaani maana yake Mungu hajawahi kuruhusu watu wamtafute.